Na jaribu kuangalia kikosi cha Yanga kinavyocheza, maingizo mapya yaliyoingia, hasa huyu Doumbia, japo watu hawamzungumzi sana, lakini ni mtu ambaye naamini ana kitu ambacho anakuja kukiongeza Yanga. Lakini pia kuna Azizi Andabwile anazidi kuja vizuri na anacheza kwenye performance ambayo inahitajika. Kwa hiyo naamini anampa mwalimu sasa machaguo mengi, kwa sababu naamini asilimia kubwa watu walikuwa wanamwongelea Conte, labda anaweza kuwa mbadala wa Khalid Aucho, lakini uliona pia ya Simba akicheza pale nchini Botswana na Gaborone, na yeye alikuwa na mechi tuseme ni ngumu kulingana na aina ya alivyoingia kwenye uwanja wa mpira, kwa sababu alienda kama timu ya pili, lakini sikuona kulikuwa na ulazima huo wa kuingia kama timu ya pili, lakini mwisho wa siku walienda kupata matokeo ya goli moja, goli ambalo linawaweka kifua mbele kuonyesha kwamba wana kila hali ya kufuzu katika raundi hii. Pia tuliona Azam akicheza pale Sudani Kusini akiwa na mwalimu Ibenge na walicheza vizuri mno. Ni mechi ambayo alikuwa pia anamaliza kwa idadi kubwa ya magoli. Kama washambuliaji wao hasa yule Kitambala angekuwa vizuri, angeweza kushinda zaidi ya goli lile alilopata jana, lakini yote kwa yote, kwa sababu amepata matokeo ya goli mbili. Tukiangalia performance nzuri kutoka kwa Faisal Salum ambaye alifunga goli la kwanza, ni mchezaji ambaye anaendelea kuonyesha thamani yake. Kwa nini bado Azam anamng'ang'ania? Kwa nini Singida naye tukaona amecheza na Rayon Sports ya Rwanda na akabahatika pia naye kupata matokeo. Kwa hiyo timu nyingi, timu zote za Tanzania katika hii raundi ya kwanza ugenini, kwa mara ya kwanza timu zote zimeanzia ugenini, tumeenda kupata matokeo mazuri.